Ni Yanga lakini umekuja kuisapoti Biashara leo. Kipi ambacho kilikuvutia leo mpaka umekuja kusapoti Biashara?
Mimi nilikuja kuangalia mechi kwa sababu Biashara inatuwakilisha kimataifa. Hivyo basi nikaona nije kwa support kwa namna gani au nyingine, nikaja kuangalia mpira.
Lakini imekuwa kama sio mazoea kwa timu hizi kubwa kuja kusapoti wadogo. Kipi ambacho mashabiki mlikuwa mnakimisi sana mpaka leo hii mmekuja kusapoti timu ndogo kama Biashara ambayo pia haitokei Dar es Salaam?
Mimi naona kwa Tanzania yetu saizi mpira naona kama umekuwa. Mpira umekuwa ni mkubwa sana. Wewe unaona hata juzi Taifa Stars inacheza mpira mkubwa sana. Ni mpira ambao kiukweli saizi tumekuwa kimpira. Mpira ni mkubwa sana unaonekana uwanjani. Ndio maana nikaona leo ngoja nije kuangalia mechi kwa sababu mimi sijazoea kuangalia kwenye TV mara nyingi.
Sapoti hii inaendelea kusapotiwa na kwa wapinzani wenu Simba ambao baada ya mchezo wa kule watakuja kucheza hapa kwa Mkapa.
Hapana blaza, nisikufiche. Mimi siwezi kumsupport Simba hata siku moja.
Lakini ni Watanzania na umezungumzia hapa kuhusu kusapoti timu zetu za nyumbani, soka letu linakuwa.
Ni kweli, ila sasa hata hivyo nikuhakikishie kesho kwenye mechi ya Azam nitakuwepo Chamanzi. Nitaenda kuangalia mpira, ila kwa Simba siwezi.
Wananchi bwana, mnaondoka wiki hii mnaenda kucheza pale Songea na KMC bwana. Mechi ya mkoani unaionaje?
Mechi ya mkoani tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu. Hata mimi unavyoongea na mimi hivi nitakuwepo safarini. Naenda pale, nitakuwa na jezi zangu, huwa nauza jezi pale. Nitakuwepo pale Songea.
Okay, shukrani sana.
Asante kaka.